في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi na kilele cha neema, neema za imani wa neema za Qur'an. Neema kubwa sana Mwenyezi Mungu alitupa ni sisi kwa fursa kuwa Waislamu, kisha akatupa sisi kitabu chake kitukufu, maneno yake matukufu, maneno ya Qur'an ambayo yamejaa hidayah na yamejaa miujiza. Mara nyingi hutoa wadhi kuwa watuzidishe imani yetu na mahaba yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mara nyingine tunasahau kwa lazima yule ambaye anataka kuongeza mahaba yake lazima umjue. Huwezi kupenda yule ambaye humjui, lazima umjue. Na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma maneno yake matukufu yaliyo katika Qur'ani al-Karim. Kama ujuavyo hadithi al-ifk, ile tukio lile baya lilotukia lile ambao na Aisha Ummul Mu'minin, the mother of the believers, alikuja akazuliwa urongo kwa amefanya kitendo kichafu na wala hakufanya kitendo kibaya, na ambao walikuwa wameshika katika uvumi wa urongo alikuwa ni yule rasul munafiqin, yule leader of munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye alikuwa ashika bendera ile ya urongo kuzuia kwa Nana Aisha amefanya makosa. Na wako baadhi ya masahaba pia nao waliingia katika wakachafua midomo yao kwa kusema uvumi huu wa urongo kwa Nana Aisha amefanya kitendo kibaya. Na mmoja katika wao alikuwa Mistah ibn Uthatha. Huyu alikuwa kazi na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, na yeye mmoja alikuwa akipeleka ule uvumi wa urongo kusema maneno ya urongo juu ya Nana Aisha radhiallahu anha. Kama japo baraataha, kwa yeye hakufanya makosa yote. Kwa Nana Aisha ni tahira, yuko very clean, yuko safi kabisa, hakufanya kitendo kibaya. Ilitoka min fawqi sab'i samawat. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kuonesha kuwa hakufanya makosa. Hata yeye mwenyewe pia alilia akasema, mimi niliona hata Mtume Muhammad au Jibril atakuja kumwambia Mtume Muhammad kwa mimi niko clean, nikufanya kitendo kibaya, sina makosa. Sikuzani kwa aya zitateremshwa juu yangu, watu watasoma ila yaquma saa, mpaka siku ya kiyama itakuwa zile aya za kumtahirisha na kusema na Aisha tuko safi zasoma kila siku katika Qur'an al-Karim mpaka yaumul qiyama. Sasa kwa Mistah kuwa naye aliingia katika uvumi, ilipotoka baraata, ulipotoka Mwenyezi Mungu akasema kwa hana makosa na Aisha, lazima wale Waislamu wapigwe mboko 80. Kama ujuavyo, mtu akizuia mwanamke kuwa amefanya kitendo kichafu kisha halafu hakuja na arbaata shuhada, hakuja na mashahidi wale kuproof kama yeye kweli mwanamke alifanya uchafu, atapigwa 80 jalda, boko 80. Na Mistah naye katika moja wale waliopigwa wakapewa adhabu hii, na ni adhabu ya kuumiza. Lakini vile vile Sayyidina Abubakar kwa vile alikuwa akimpa pesa kila mwezi kumsaidia huyo kazi yake, kwa sababu alikuwa maskini, akasema mimi simpi tena huyu Mistah, tena ni kazi yake, ni jamaa yake, mimi simsaidii tena, madamu yeye ashenge kumtukana mtoto wangu Aisha, basi mimi simsaidii kabisa, hayoni hata dhuru yangu tena. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wala ya'tali al-fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba, wala wasiape wale wenye fadhila, wenye daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu amsifu Abubakar ni katika wale wenye daraja.
Wana high status kwa Mwenyezi Mungu. Wasaa, kisha ni watu wana nafasi, wana mali. Na Abubakar mashallah kuna mali. Ayutu, wasiape kuwatazuia kuwapa ulil qurba, jamaa zao kama vile Mistah, walmasakina, na kuwapa maskini, walmuhajirina. Na Mistah pia alikuwa katika muhajirin, atoka Maka ankuja nguria pale Madina, fi sabilillah, kuwapa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, kisha wasahau ile dhambi au makosa aliyofanya Mistah. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Mwenyezi Mungu awasamehe? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu apenda sana kusamehe, ni mwingi wa rehma. Angalia huruma ya Mwenyezi Mungu kwa Mistah. Mistah ni sahaba ambaye alifanya makosa. Yeye alikuwa akisaidia ule uvumi wa urongo juu ya Nana Aisha. Abubakar amesimamisha pesa zake, hataki tena kumsaidia Mistah, lakini Mwenyezi Mungu ateremsha amri ya Abubakar, regesha msaada wako. Hapa ndugu Waislamu, wana nini? Hizi ni rahma za Mwenyezi Mungu kwa yule mtu mwenye kufanya makosa. Maanake Mistah alifanya makosa, lakini angalia Mwenyezi Mungu amemrehemu, amwambia Abubakar, regesha pesa za Mistah, msaidie kila mwezi, mpelekee zile pesa zake za chakula. Unaona huruma ya Allah subhanallah subhanahu wa ta'ala ya mapenzi kwa watu pia hata waliofanya makosa. Na Abubakar akasema bala, kwa nini mimi nataka Mwenyezi Mungu asamehe? Akaregesha, akawa kila mwezi aendelea vile vile kumsaidia Mistah. Na wakati kama mjuavyo, ndugu Waislamu, katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa lile jiwe kwenye uso wake. Alipopigwa lile jiwe, alipopigwa ile kofia ya chuma, helmet, ukaona zile metal rings, zile rings za chuma, ikaingia ndani ya mdomo wake, ikavunda ili jina la mbele la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asikia uchungu sana, na huko damu za mwaika, kisha alafu lilimpasua kichwa pia, kichwa pia kilipasuka, akawa yuwafuta damu, afuta damu ili Mtume Muhammad katika vita vya Uhud, na jino lishavundwa, na huku yasema kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabiyihim, vipi watu watafuzu watafaulu ambao wameshapasua kichwa cha mtume wao. Wakusiru rubaiyata, kisha wakavunja jina lake la mbele. Wa huwa yad'uhum ila Allah ta'ala, na yeye Mtume Muhammad, yeye mtume wao, na yeye Mtume Muhammad awalingania katika dini wao, na badala ya kumwambia ahlan wa sahlan wa marhaban, wakampa juice, wakampa milkshake, wao wanampiga jiwe. Vita vya Uhud hivi. Kisha isitoshe baada ya kupasua na jino wakalivunja. Yeye Mwenyezi Mungu alijibu, alisema naam, haulai malunun, hao wote washalaaniwa, haulai ahlu jahannam, wote hawa na jahannam. Mwenyezi Mungu akisema hivyo, alijibu Mwenyezi Mungu, laisa laka min al-amri shay au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wewe huna hapa katika hii hukumu si yako ya Muhammad, hukumu ya Mwenyezi Mungu, aweza kuwasamehe na aweza kuadhibu. Fa innahum zalimun, kwani wao wamefanya makosa kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna gani hawa watu wabaya wakuja kuua Waislamu, wamevunda kichwa cha Mtume Muhammad, amekipasua chatoka damu, wamvunda jino. Wewe jino siku moja tu likikuuma usiku mzima huwezi kulala usiku, haji livundwe tena kwa jiwe. Uchungu wa aina gani anapata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Baada ya kufanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, laisa min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun.
Wewe una amri hapa, decision si yako, decision yangu ni Mwenyezi Mungu. Mimi naweza kuwasamehe hawa au naweza kuadhibu kwa sababu wao wamefanya dhulma. Angalia rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa makafiri hapa duniani, angalia. Kwani baada pale katika vumbi la Uhud lilipotulia, liliposhuka chini, kulitoka masahaba watukufu kama Ikrima ibn Abu Jahl. Maana alikuwa kwa wakati ule, wakati upande ule makafiri, kama walilaaniwa, hangekuwa tena Muislamu, angefungwa. Toba ya toba ingefungwa milango ya toba kwa Ikrima. Khalid bin al-Walid, Saifullah al-Maslul. Khalid kama mmojawapo ni katika sahaba ambaye alikuwa shujaa sana, mpaka akaitwa Saifullah, akaitwa upanga wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado alikuwa kwa upande wa makafiri. Kama Mwenyezi Mungu aliwalaani, hangekusilimu tena Khalid. Na masahaba wengine pia upande ule walisilimu baadaye. Hii ni kuonesha huruma, kama vile tunaona huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mistah. Hapa Mwenyezi Mungu aonesha huruma yake hapa duniani kwa makafiri pia. Na iko siku moja Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa kila kila kutafuta mtu ili ale naye, alikuwa karimu sana. Akatoka nje akapata mtu kizere, akamwambia ingia ingia tule pamoja. Yule kizere alipoanza aanze, alikuwa majusi, wale watu wa kuabudu moto na makafiri. Akaanza kuleta dua zake za kikafiri, akamwambia toka toka toka, hakuna chakula, toka toka. Pale pale Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Ibrahim, huyu mzee mimi ninamlisha miaka 60 au 70, wala mimi sikuchoka, na yeye ni kafiri na mimi bado namlisha. Mbona wewe unafukuza tu wani chakula kimoja tu unafukuza nje? Akaenda mbio akamwita yule mzee, akamwambia rudi rudi, Mwenyezi Mungu mimi anikanya anipa warning yako, ananiambia sifanye hivyo. Kwa hivyo ndo tule, akamregesha ndani. Yule akamwambia mbona mwanzo unifukuza kisha halafu unita tena nile chakula? Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiambia mimi kwa wewe ankulisha wewe na ukafiri wako miaka mingi 60 70 na wala hakuchoka, mimi nakunyima wewe one meal, chakula kimoja tu. Pale pale yule mtu akasema la ilaha illa Allah, akapiga shahada, akaamini Mwenyezi Mungu. Na vile vile kama jawabu kulitokea kisa chengine kule Madina ambacho kuna huyu sahaba alikuwa akiitwa Tu'mata ibn Ubairi. Huyu sahaba Madina aliiba dira. Dira kama unajua ni ile nguo ya chuma ile ambao watu walikuwa wakivaa, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo wakivaa wakati wa jihad, wakati wa vita. Sasa Mtume baada ya kuiba alikwenda akaisukumiza ilipotoka, watu wakawa itafuta sasa ile dira. Aliposikia kuna mfumi dira ishaibiwa, aweza kuja kushikwa, akaenda akaisukuma katika nyumba, katika boma la Yahudi Zaid ibn Samin, akaitia katika gunia ambalo ndani mna unga, akaificha mule ndani. Watu wakatafuta wakatafuta, wakaiona kwa Yahudi, wakaona Yahudi itaiba. Sasa ikaletwa ile kisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa kuna hii dira inaiba na sisi tunaona kwa nyumba ya Zaid ibn Samin, huyu Yahudi. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa hajui kufanya, maana hajui na ile nani aliiba, hana hakika. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya min fawqi sab'i samawati, kutoka mbinguni, akasema waman yaksib ithman fa innama yaksibu ala nafsihi, yule ambaye anafanya dhambi, anafanya makosa, anafanya dhambi, basi anafanya dhambi kwa yeye mwenyewe, si kwa mtu mwingine, nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu hajua kila kitu, hata mkijaribu, hata Toma akijaribu kuifita ile dira kwa Yahudi, Mwenyezi Mungu aona. Kisha akaendelea Mwenyezi Mungu, waman yaksib khati'atan, na yule mwenye kufanya makosa madogo, Au ithman, au makosa, madhambi makubwa, makosa makubwa. Thumma yarmi bihi barian, kisha akamsukumizia mtu mwingine. Mimi sikufanya, yeye ndiye alifanya. Angalia urongo, baada ya kuiba kisha na kusema urongo juu yake kwa mtu mwingine ameiba, tena Yahudi. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, hakika amefanya jambo baya sana. Kwanza urongo, kisha akafanya dhambi ile wazi, amefanya makosa mawili. Tu'ma ibn Ubairi kwanza ameiba, kisha alafu anakwenda kumsikizia Yahudi, mtu mwingine ambaye hana makosa, japokuwa ni kafiri lakini hana makosa. Je, Mwenyezi Mungu alisema, Mwenyezi Mungu alinyamaza kimya? Hakunyamaza kimya, akateremsha hizi aya. Hakusema wale watu wake, wale watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akusema huyu Yahudi kafiri naye ana haki gani? Muweni, mpigeni, kateni mkono. Hakusema hivyo. Baraatu, huu innocence huwa huyu Yahudi akufanya makosa, Mwenyezi Mungu ashateremsha aya kusema Yahudi hana makosa. Sasa ikajulikana kuwa Toma ibn Ubairi. Sasa Toma alipochukua hizi aya alikimbia akaenda zake Makka. Angalia, watu wengine wafanya dhambi ndogo wakaona hii kuiba tu sitasamehewa tena Mwenyezi Mungu. Angalia ile athari iliyoleta. Aliporudi Makka akartad, akawa kafir. Kisha isitoshe, siku moja alikuwa anaiba tena kule Makka, akaanguka akavunja shingo, akafa kafir. Unaona, mtu haifai kudharau dhambi akasema hii dhambi ndogo mimi naweza kuifanya. Dhambi ndogo ya kuiba, lakini inamleta akaritadi, akatoka katika Uislamu, kisha akafa kafir. Akaenda akaanguka kwenye ukuta alipokuwa waiba huko na akafa kafir. Lakini darsa hapa tunapata ni gani? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa Zaid ibn Samini ni kafir, ni Yahudi, Yahudi wajua walikuwa wakimpinga Mtume Muhammad, walikuwa wakimtesa, mara nyingi walikuwa wanataka kumuua Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu asema kwa uadilifu wake na mapenzi yake kwa makafiri pia hapa duniani, asema Zaid hana makosa na Zaid alisalimika, hakukatwa mkono wala kufanya lolote wala kufanya kitu kibaya, kwa sababu kuonesha mapenzi na uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani kwa kila mtu, Muislamu na kafiri wote sasa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta aya zote hizi kutueleza mapenzi yake ya watu wote, kafiruhum kafiri wa muslimuhum kana muislamu katika hapa dunia. Dear brothers, today's khutbah was about Allah Subhanahu wa Ta'ala showing his love to everybody in this dunya, whether he's a Muslim or whether he's a kafir, especially in this dunya. And there are many examples that we will recite every day in the Holy Quran. There is the example of Mistah. Mistah ibn Uthatha. Mistah ibn Uthatha is a Sahaba. He's one of the companions of our Rasul. But he did a mistake. When there was lies, rumor mongering that was going around in Medina, saying that Nana Aisha, Umm al-Mu'mineen, the mother of the believer Aisha, that she has committed a dirty act. And Mistah was one of the people who was spreading these rumors. And this is a sin. And of course, Allah subhanahu wa ta'ala showed with verses, so many verses in Surah An-Nur, showing that Nana Aisha, the mother of believer, has done nothing wrong. She's clean. And therefore, the other time, Abu Bakr, who is the cousin of Mistah, said, I'm not going to support you anymore. I'll cut my money to you. I'm not giving you a cent anymore. Because every month he used to give him money so that he can feed himself, so that he can buy food. And Allah subhanahu wa ta'ala reveals this ayah and tells Abu Bakr, no, don't stop your help to Mistah, continue helping him. And this shows the love of Allah subhanahu wa ta'ala to somebody who has done sins. So Kaifa, what do you think is the love of Allah subhanahu wa ta'ala to the one who says, who has not done any sin? Of course, it is greater. Then the other event is the event of Sayyidina Ibrahim. Sayyidina Ibrahim used to eat, whenever he used to eat, he used to call somebody so that they can eat together. One day he brought an old man, and that old man was one who worshipping fire, Majus.
And he started chanting his prayers of fire. And he started talking, "Get out, get out. I didn't know that you don't, you know, you're worshipping fire. So get out." But Allah subhanahu wa ta'ala rebuked Sayyidina Ibrahim. He said, "I've been feeding this man, this old man, for more than 70 years. And he's still worshipping fire. Why have you chased him away, Ya Ibrahim? Why have you thrown him out?" He said, "Because he was in fire." I would not say that. Allah said, "No, no, no, you should not chase him because he was in fire." So he called him. And this man came and ate. And he asked him, "Why? You chased me up first and then you brought me back." He says, "Allah, the creator of the heavens, of heaven, the creator of the heavens and the earth, rebuked me for chasing you away." And the man became a Muslim immediately and said, "La ilaha illallah." And he became a Muslim. And then there was another event of Zayd ibn Samin. Zayd ibn Samin was a Jew in Medina. And there was another Sahaba, Tu'mata ibn Ubayriq, coming from the tribe of Bani Dhafar. He had stolen a dirah, he had stolen an armor. You know, as the people when they go to war, they wear these chest vests that we have these days, bulletproof jackets. At those times they used to wear dirah, these armors, to protect them from being speared or arrowed into their chest. So he stole one of these armors, and then he put it in the house of a Jew. The Jew was called Zayd ibn Samin. And Allah subhanahu wa ta'ala brought a verse from the above heavens. He sent a Jibreel to send a verse showing that Zayd ibn Samin, a Jew and a Kafir, is innocent. He had not stolen anything. It's just because of Tu'ma. He is the one who stole and dumped the hammer into his house, showing that Allah subhanahu wa ta'ala, how he is kind to his creatures, to human beings, even when they are kafir, especially in this dunya. And then you remember that man who said, فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى. The man who said, "I am your Lord, Most High. مَا عَلِمْتُ لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرِي. I don't know of any other God other than me." And this is Fir'aun. And Sayyidina Musa had been sent to Fir'aun. And this guy had, Fir'aun, as you know, has committed one of the greatest sins. He claimed that he himself is God. But look, when the time came to call him back to Islam, what does Allah say? اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Allahu Akbar. Instead of saying to Sayyidina Musa and Sayyidina Harun, go to this useless guy, this creepy creature, this idiot. No. And tell him about Islam. He didn't say that. He said, Idhaba, go you two, Musa and Harun and your brother. Ila Fir'aun, go to Fir'aun. Innahu tagha, he has exceeded the limits. He has gone beyond the bounds, the boundary. And how what he said to them? Faqula lahu qawlan layyinan. And you tell him in a nice, soft words. Allah Akbar. This is a man who claims that he's God. That Allah says, Musa and Harun, that you go to him with his soft words. Speak to him nicely. Showing how kind Allah subhanahu wa ta'ala at this moment, at this juncture, he was to Fir'aun. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. Maybe he may be reminded or he may fear Allah. At this time, Allah subhanahu wa ta'ala had not closed the doors of Maghfirah. He has not closed them. Not like Abu Lahab. Because as soon as he told our Rasul, Tabban lak ya Muhammad, alihada jama'atana. When Abu Lahab told Rasul, may you be destroyed. You call us for this thing? When he was calling the people of Mecca for Islam, did Allah, he didn't say just like what I've said for Fir'aun. He said, Tabbat yada Abi Lahab wa tab. And he revisited those verses and he said that Allah subhanahu wa ta'ala said that the hands of Abu Lahab have been destroyed and that he is going to enter Jahannam. And that immediately his doors of Maghfirah had been closed, because Allah subhanahu wa ta'ala Has already revealed verses showing that Abu Lahab, straight away, when he said that, he's going to Jahannam. So you can see that Allah subhanahu wa ta'ala, even for Fir'aun, he was kind up to the last moment. He told Musa wa Harun and his brother to talk him in nice, soft words. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ, maybe he may be reminded, أو يخشى, or he may fear Allah subhanahu wa ta'ala. Maybe he may enter Islam and leave his kufr and leave his words that are claiming that he is God. So this you can see, dear brothers, that Allah subhanahu wa ta'ala, how kind he was even to Fir'aun. And Qatada, one of the Tabi'in, says that when he recites this verse, he says, Ya Allah, oh Allah, you are so kind to Fir'aun to this extent. How will be your kindness to somebody who says, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah? Definitely it will be greater. If Allah was kind so much to this extent to Fir'aun, then to a Muslim, to somebody who says, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, definitely the kindness of Allah to that person will be greater. Allah wa haqa haqqan warzuqna ittiba'ah.